Walioyapata ya kuweza kuingia robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Pamoja na kwamba mchezo dhidi ya Raja Casablanca kule Morocco tumepoteza, lakini walishinda bao moja, na nimekuja hapo kukabidhi shilingi milioni 5 ya goli moja ambalo walifunga Morocco. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais anawapongeza sana Simba kwa kufanikiwa kuingia robo fainali. Anaamini kwamba mtafanya vizuri katika robo fainali. Sasa sisi tumefuzu robo fainali, lakini kwa kweli ukiangalia mchezo kati ya Simba na Raja Casablanca mtaona jinsi wachezaji wetu walivyocheza kwa kiwango cha juu. Ni matokeo wakati mwingine yanakuwa ya kikatili sana, lakini mchezo tumeuona na matumaini ni makubwa kwamba Simba watafanya vizuri kwenye michezo inayofuata.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupa support, kuendelea kutuunga mkono, kuendelea kuwa bega na bega na sisi. Tafsiri yake ni kwamba alikesha siku hiyo saa 7 usiku kumwangalia mnyama akiwa dimbani na akaliona bao letu moja ambalo tumelifunga na akaamua kutupa zawadi. Jambo analolifanya lina tija kubwa katika michezo. Jambo analolifanya ni motisha kubwa kwa upande wetu Simba. Jambo analolifanya ni heshima kubwa kwa upande wetu. Kuna kupewa fedha na kuna kupewa fedha na rais. Anaweza akaja mtu mwingine akatoa milioni 50, lakini isiwe na thamani kama milioni 5 ambayo mama ameitoa. Ni mkuu wa nchi, ni amiri jeshi ndiye ambaye ametoa hiyo fedha. Maana yake ni kwamba anathamini kile ambacho Simba tunakifanya, na sisi tunamwahidi mama kamwe hatutamwangusha. Tutaendelea kupigania heshima ya Tanzania, tutaendelea kumwakilisha vema. Sisi ni mabalozi wa Tanzania linapokuja suala la mpira wa miguu.
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunapenda kumshukuru mama kwa hichi kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kinatupa sana morali ya kufanya kazi, kwa sababu hata sisi wenyewe pia tunapoingia uwanjani tunapambania kusema kwamba kuna hela ya mama kule, lazima tuipambanie kwanza. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafurahi sana kwa hichi mama ambacho anakifanya. Mungu ambariki, aendelee. Hii ni motisha kubwa sana, na kupitia hii basi nafikiri vilabu vyetu vitafika mbali zaidi.